Nataka nikuulize, wanachuo wako wangapi hapa? Wangapi wanachuo? Mbona uinue mikono? Unafikiri na nyundo ya kukupiga? Wewe inua mikono yako. Asante, Mungu akubariki sana. Primary. Primary. Wao kule. Unajua, yani mwanangu ana akili shuleni, ana akili, kwa akija simpi chakula. Sikiliza, wewe ni kuhani, anapambana na miungu ambayo wewe umeshindwa. Tukuulize wewe mwenzetu, ulisha darasa la ngapi? Wewe unakoma ulisha, nataka nikuulize mzazi ulioko hapo, ulisha la ngapi? Na huyo dobolasi unamsukuma na unakuja na ngita, hapati chakula huyu, hapati chakula. Unajuaje miungu ya kwenu ilikuwa ni ya ujinga? Huyu anapambana na miungu ya kwenu ambayo ilikufupisha wewe kwamba humu ndani hamna kusoma, yote hayo mazuzu. Huyu dogo anapiga chekechea anamaliza, kavunja madhabahu hiyo ya kwanza. Huyu dogo anapiga la kwanza, anavunja miungu hiyo ya pili, anapiga la tatu, wewe hata vidudu hukwenda. Alafu unamkomalia, mpe hata zawadi. Maana yake mwenzako angalau amepasua, amepiga. Tunapigana na miungu hapa, kuna mambo mazito. Niletea hao wanafunzi hao, niletea watoto wanapambana na miungu. Miungu yenyewe ambao wanaivunja ni madhabahu za ujinga, za ujinga. Kwa sababu ukitoka mlikotokea hakuna aliyesomaga, hakuna aliyendaga darasani. Nakwambia ukweli, babu wa mabibi na mababu na mababu yote alikuwa majinga, yanaendeshwa mle ndani na mizimu tu ya kutosha. Mdogo anapiga vidudu, si la kwanza anatoboa, anapiga la kwanza anatoka, anapiga la tatu anatoka, anapiga la nne. Mtie moyo huyo mwenzako, anashindana na mapepo. Mapepo yenyewe sio mengine, ni yanaitwa ya ujinga, ni madhabahu ya ujinga, ni madhabahu ya ujinga. Hawa ni sehemu ya mzaliwa wa kwanza. Usifikiri wamekuja hapa kwa Mungu ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto, aina ya mtoto mmoja, lakini kwako ni mwanao. Hapa kila mtu ana mtoto wake hapa, si ndio? Kila mtu anajua mwanae anapopambana. Nataka nikwambie kuna mama hapa aliishia la kwanza, lakini ana mtoto ameenda mpaka form 4. Huyu amevunja madhabahu kama 4, kama 7 au 14 za ukoo wa kwao. Tuwapigie makofi wa form 4. Hao ni noma. Jipigieni makofi makamanda mlioko hapa, mmepasua miamba. Muulize aliye jirani yako, mwambie mwenzako la ngapi? Asante, hatusemi. Kuna wenzetu ambao walipigwa wakapigwa, wenzetu walipasua miamba mpaka wameajiriwa. Lakini sasa miungu yetu wewe ilikomeshea wapi? Unajua mwenyewe. Sasa usipomsapoti, usipomtia moyo, unajua kuna mtu yuko hapa amsapoti kivipi? Kifedha? Inuka tumuombee. Inua mikono yako baba, mama, inua mikono yako. Hata kama katoto kaka hapo tunakaombea mpaka kale huko nyumbani. Hao ni wazaliwa wa kwanza. Na hapo wana malengo hawa kwamba akisoma atakuwa mtu fulani, akisoma atakuwa mtu fulani. Huyu ni mzaliwa wa kwanza. Unajuaje hatima yake iko mikononi mwa Mungu? Unajuaje kama ndio waziri huyu? Unajuaje ni mheshimiwa huyu? Biblia inasema kabla hujazaliwa nalikujua. Kabla hujazaliwa nalikujua. Na ulipotoka tumboni mwa mamako nalikutakasa. Ili uwe nani? Waziri mkuu wa nchi ya Tanzania. Wale wote viongozi kule wamezaliwa na mama zao na baba zao. Kama waliozaliwa hao. Wanapambana na madhabahu za miungu nyingi za ujinga kwenye familia. Hawatoboi na miungu imekomaa. Sasa wewe angalia katoto kama kadogo hivi, miungu iko 40. Unaijua miungu ya ukoo wenu ikoje? Alafu namgugumia katoto kamoja. Tukuna kutoka hapo. Sema Yesu, katika jina lako Takatifu na kwa damu yako
Naiachilia, naivunja, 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 naivunja kwa damu ya Yesu. Ile miungu iliyosimama kinyume na watoto hawa, kwa damu yako naiamuru inyamaze, inyamaze, kimya kwa jina la Yesu.
Kuna uelewe, sisi wasiishie wao tulipoishia, wasiishie tulipoishia.
Ya ujinga. Hawa ni makuhani wanapambana na ile madhabahu ya ujinga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu wanashindana kwa jina la Yesu, kimasomo kwa jina la Yesu, kwenye ndoa kwa jina la Yesu. Ndio maana kuna mivutano kwa jina la Yesu. Ninaagiza sasa, ninaagiza, ninaagiza malaika wa Mungu, malaika wa Mungu, adhibu hapa kila shetani, kila joka, kila ibilisi azuiae, azuiae, asitoboe, asifanikiwe, asifaulu, kila jini, kila joka, kila joka mwenye pembe ndefu, mwenye pembe kubwa, joka, joka, nyoka, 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 ibilisi, nyoka, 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 toka, toka, nyoka, toka, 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 achia wazaliwa wa kwanza, toka, toka, tapika, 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 waache wazaliwa wa kwanza. Majini kwa jina la Yesu yaliyokukabili, yaliyokukabili kwa damu ya Yesu. Nyoka, haya, tapika, kimbia, haya, kimbia, kimbia, mwachie mzaliwa wa kwanza huyo. Ninamwosha kwa damu ya Yesu, ninamwosha kwa jina la Yesu, ninamwosha kwa jina la Yesu, ninamwosha. Malaika, chapa, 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 piga fimbo, chapa, piga nyonga, kata, kata majini, tufa. Haya, achia, toka, kimbia, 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 piga kelele, kimbia, mwache huyo, ni mzaliwa wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza. Naipasua, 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 napasua miamba, napasua miamba, naipasua miamba, naipasua miamba. Yesekete, yesakata, yesekete, yesakata, katika jina la Yesu. Kila Mungu, wewe si lango katika laana tangu leo, si lango katika laana tangu leo, kwa jina la Yesu. Ikutakase, ikuoshe mama, ikuoshe baba, ikuoshe kwenye mifumo yako ya biashara, ikuoshe kazini.
Asante Jehova, asante Mungu uliye na nguvu zote,
asante Baba uliyebariki. Kuna watu sahihi wanapokea ujasiri pale ambako walikuwa wanaogopa kuingia, wataingia tangu leo. Walichokuwa wanaogopa kukisema